Leo nimejaliwa kupata fimbo 5 za watu ambao wanauone hafifu, niseme wasioona, watakabidhiwa hapa. Lakini fimbo zote jumla ninazo fimbo 30 ambazo nitagawa kwa mkoa wetu wa Mwanza. Viti ninavyo viti 70 kama nilivyosema, ambavyo pia vitagaiwa kwa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua ni jinsi gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa sana hasa kwa ndugu zetu walemavu. Leo hii hata ukiangalia bungeni ndugu zetu walemavu wapo, lakini unaona ni jinsi gani kazi yao ilivyo kubwa, ni wachache na wanazunguka katika taifa zima. Basi kwa kujua Mwanza tuna shida ya ndugu zetu walemavu na sisi ndio viongozi wao tunaotakiwa kuwashika mkono, nikaona basi niweze angalau kuja kuwapatia hivi ambavyo nimeweza kujaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niweze kukuomba uweze kuwagaia ndugu zetu waweze kupata baiskeli hizi, lakini na nyingine zile ambazo tutakwenda katika wilaya nyingine, napenda uweze kuziona kwa sababu zote ziko hapa.
Na furaha, naomba nikupongeze sana sana sana, hili jambo ni kubwa sana ulifanya. Swala la wenzetu wenye ulemavu si swala la kulikasirikia, usilione. Kuna watu, na nimelisema juzi wakati wa shughuli ya watu wenye ulemavu wa macho, kuna watu tunawanyanyapaa watu wenye ulemavu, wakati kwenye jamii za wenzetu wale watu wenye ulemavu watu wanatafuta kila jambo. Ukiwa na mlemavu wako mwenye jambo moja au lingine, ujue, na mimi nawaambia kila siku, ujue ukimwona vile, ujue kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelificha kwake ambalo ni kipaji maalum. Kwa hiyo wewe kama mzazi una wajibu wa kukaa naye na kukitafuta kile kipaji maalum. Lakini nguvu kubwa inaanza pale ambapo watu unaondokana na ile tabia ya kunyanyapaa, ya kuona kwamba basi huu mkosi nimeletewa. Hapana.
Fanya kazi nzuri. Kitendo cha Mheshimiwa mbunge badili ya kwenda kujitengenezea kwa ajili ya uchaguzi, leo unaguswa na wanajamii na wanamwanza wengine ambao wanahitaji msaada. Umefanya jambo zuri sana na wewe ni mbunge wa vitendo. Hongera sana. Na uendelee na moyo huu huu. Sisi kama chama mkoa tunaendelea kukupa ushirikiano, ndio maana utaona uongozi wote kutoka mkoa tuko hapa wa Chama cha Mapinduzi. Tunavutiwa na tunafurahi kuona uwakilishi wako bungeni ni mzuri na wa kijamii pia ni mzuri. Chama cha Mapinduzi tunashukuru jitihada zote za serikali inayoongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kama mtakumbuka wakati anafikisha mwaka mmoja baada ya kukutana na makundi mbalimbali wakiwepo kina mama, wakiwepo vijana, wakiwepo wazee, lakini maalum kabisa alishakutana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais anawapenda sana watu wenye ulemavu, na sisi jitihada za Mheshimiwa Rais tunaziunga mkono na tunampongeza, na tunaendelea kuomba serikali ya mkoa iendelee na jitihada hizo hizo na maelekezo hayo hayo kwamba ni lazima serikali kuu, serikali ya mkoa mpaka serikali ya kitongoji, kijiji kuhakikisha sheria namba 9/2010 ambayo inawatambua haki zao walemavu wanapata haki stahiki, kwa sababu ya ulemavu wao wa kimaumbile, wa kiakili, wanahitaji sana kupata usaidizi kutoka kwenye jamii.